Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuishangilie tena kwaya Msamaria kwa kuimba vizuri. Ni kwaya pekee ninayoikumbuka kwenye usharika huu ambayo ilinitembelea hata kule Ujerumani wakati ule. Bwana asifiwe sana. Wanakumbuka wakati ule tukiwa wanafunzi. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa siku njema ya leo na siku yenye mambo mengi katika usharika wetu na kipekee kwenye jimbo letu na dayosisi yetu ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki siku hii ya leo. Kabla sijasahau, niwashukuru kwa kuniimbia happy birthday na ile zawadi ya keki baba mchungaji mkuu wa jimbo. Napenda kuwashukuru sana kwa zawadi ile nzuri. Na tunapoadhimisha siku ya kuzaliwa, lakini ni siku ya pekee pia tunapokumbuka miaka mitatu ya kuingizwa kazini kama askofu. Ilikuwa neema ya Mungu kwamba siku ile tarehe 9 mwezi wa 5 ninaposherehekea birthday yangu ndio siku nilipoingizwa kazini pale Lushoto tarehe ile 9 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa hiyo ni jambo la pekee tunasherehekea hayo mambo mawili. Na ya mwaka huu kidogo tu ilipishana kama dakika chache, birthday ingenikuta ndani ya ndege nikitokea Marekani. Kwa hiyo tukaombea tu kwamba ndege ilipotua, ndipo baada ya muda mfupi nilikuwa nimeshasahau, kijana wangu Jackson aliyekuja kunipokea ndipo akanishangaza pale kwenye hoteli nilipolala Dar es Salaam akiniimbia happy birthday kwa niaba ya yenu nyinyi wote. Jackson, usimame pale ulipo. Jackson asimame, aliyeniimbia birthday kwa niaba ya familia ambao hawakuwepo siku ile. Ndugu zangu, tunapenda kumshukuru Mungu kwa maombi yenu na kwa baraka nyingi tunazozipokea kutoka kwenu. Lakini nianze kutambulisha wageni wachache mahali hapa. Kama walivyotambulishwa ugeni kutoka ofisi ya dayosisi ukiongozwa na katibu wetu mkuu na wale wengine waliopo. Baba Dini leo yuko jimbo la Pwani pale usharika wa Kana kwa ajili ya kazi maalum ya kumkaribisha zaidi na zaidi mkuu wetu wa jimbo la Pwani Mchungaji Frank Mtangi ambaye alikuwa katika jimbo hili la Tambarare. Na mimi niko hapa siku ya leo nianze na jambo hilo kubwa la kutambulisha rasmi mkuu wa jimbo la Tambarare Mchungaji John Ndimbo. Ufike hapa. Naomba ufike hapa. Bwana akubariki sana. Naomba aje na mama Ndimbo tafadhali, mama mkuu wa jimbo afike hapa. Na watambulisha rasmi, wameshajitambulisha humo katikati, kila tambulisha rasmi mahali hapa. Bwana asifiwe. Simama. Tuwashangilie tafadhali mkuu wetu wa jimbo na mama. Asante. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Ndimbo, umeitwa na halmashauri kuu imekutuma kufanya kazi katika jimbo hili la Tambarare kama mkuu wa jimbo hili, na tunakutakia baraka za Mungu. Tunafahamu vipawa vyako na kwamba utaitenda kazi ya Mungu katika jimbo hili kwa uaminifu mkubwa na kwa kuleta maendeleo makubwa katika jimbo hili, tukipongeza kazi nzuri aliyoifanya Mchungaji Frank Mtangi, na tunategemea utaendeleza hivyo na kuzidi. Washarika tuendelee kumpa ushirikiano mkubwa mkuu wetu wa jimbo katika majukumu haya. Naomba muendelee kusimama hapo, niendelee kutambulisha kwamba tunamshukuru Mungu kwamba katika mwaka huu tumepata neema ya kupata sasa wakurugenzi. Walisimamishwa tu, lakini pale nyuma katika miaka mingi tumekuwa na kaimu mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, lakini sasa tumepata wakurugenzi ambao watasimama katika nafasi za kusimamia kurugenzi zetu. Na tuanze kumtambulisha sasa, nageuza tu kwa kuwa ni mwaka wa wanaume, mkurugenzi wa huduma za jamii ndugu yetu Afizai Elisa Vuliva, naomba ufike hapa mbele. Tumshangilie mkurugenzi huyu anapofika mahali hapa. Karibu tafadhali ndugu yetu Afizai, Mungu akubariki katika nafasi hiyo uliopewa, naomba usimame hapa. Lakini hata wakina mama hawakuachwa nyuma. Sasa tunaye mkurugenzi wa uchumi na mipango na maendeleo wa dayosisi yetu, dada yetu Upendo Wilfred Lauo, naomba ufike hapa mbele tafadhali. Mkurugenzi, naomba ufike hapa. Naomba tumshangilie wakina mama vigelegele kwa ajili ya mama huyo. Asante sana, barikiwe sana mama Lauo, usimame hapa. Kwa tumepata bahati hiyo ya kuwa na wakurugenzi. Kwa hiyo kurugenzi zote sasa zimejazwa katika dayosisi yetu. Na kwa sababu ni saa ya wakurugenzi, nimuombe hata CPA Singano wapite hapa mbele. Mkurugenzi wa fedha na utawala afike hapa ili zikamilike hizo. Bwana akubariki katika wajibu huu, usimame. Na mambo haya yanakamilika sasa, ofisi inakamilika tunapokuwa na timu hii ya wakurugenzi. Ni matumaini yetu kwamba mtafanya kazi nzuri kama mlivyoaminiwa na dayosisi hii. Lakini muombe sasa katibu mkuu naye afike hapa mbele aweze kusimama kukamilisha hiyo timu hiyo. Na mama, kwa kuwa kuna mama, ufike na mama tafadhali. Mama katibu mkuu mfike. Tunakamilisha timu ya utendaji pale ofisini katika ofisi yetu ya diocese. Tafadhali mfike hapa, simame. Sasa wakurugenzi wote tunao. Anayekosekana hapa ni mkurugenzi wa misioni na uinjilisti ambaye kwa utaratibu wa diocese yetu ni Mheshimiwa Baba Dini Mchungaji Michael Kanju. Lakini wote sasa wametimia kwa neema ya Mungu katika diocese yetu. Ili tuweze kusikia sauti zao, wajitambulishe wale wapya, wataje majina yao tu, watataja majina yao, tusikie sauti zao. Na tuanze na mama. Utaje jina lako na unakotokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana washarika. Kwa majina naitwa Pendo Winifred Lauo, natokea usharika wa Kariakoo, Diocese ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kati. Amen.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Afizai Vuliva kutoka usharika wa Malibwi, jimbo la Kaskazini. Asante.
Asante sana. Tunashukuru sana. Asante. Hawa wote ni watumishi wa Mungu na wametimiza vigezo vyote. Ili kuitwa mkurugenzi kuna vigezo vingi, lakini hawa wametimiza vyote. Unaweza ukatimiza vingi vikabaki vichache, lakini hawa ni vyote, vyote vinavyopaswa kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo tuwape ushirikiano, watapita huku, watapita kwenye dayosisi yetu, kwenye maeneo yetu, na hili nalieleza hivyo. Mkurugenzi wa uchumi na mipango atatembelea hata mashamba ya dayosisi yetu. Kuna watu wamepewa mashamba kwenye sharika zetu, wengine wamejimilikisha. Wakati mwingine tunayanyang'anya kidogo, kama mtu anataka kulima tena apewe tena baadaye. Tulifika usharika mmoja akasema, hapa mimi ni tangu babu yangu niko hapa, kwa kuwa shamba lile analimiliki sana, lakini mashamba ya diocese ni ya diocese, yataendelea kutunzwa hivyo. Najua mkurugenzi atafanya hivyo na miradi yetu mbalimbali. Na yeye alikuwa mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa hata sasa katika usharika wa Kariakoo wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pale Dar es Salaam. Na Mungu awabariki sana. Tunapenda kushukuru. Nafikiri sasa niwatakie baraka za Mungu. Lakini niombe wajumbe wa halmashauri kuu wafike hapa ili wawape mkono kwa niaba ya diocese wanapowapokea watumishi hawa. Wajumbe wa halmashauri kuu waliopo na wazee wa kanisa wawili, baba mmoja na mama mmoja, wawape mkono watumishi hawa, na wachungaji waliopo wote wafike wawape mikono. Utaanzia hapa kwa mama katibu mkuu kwenda hivyo kurudi kuwapa mkono kama alama ya kuwapokea. Bwana asifiwe sana. Tarumbeta haya fanyeni.
Niwaruhusu mwende kukaa na Mungu awabariki sana wakurugenzi wetu wapya. Mungu akubariki sana mama yetu Pendo. Asante Mwalimu Afizai Vuliva na mkuu wetu wa jimbo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kushukuru sana kwa mambo hayo mazuri. Lakini napoendelea na utambulisho huo, ni wasimamishe wachache. Nimsimamishe mwenyekiti wa deni wa diocese. Hilo jina nalo ni gumu, ukaitwa mwenyekiti wa deni. Dr. Masawe Agnes, naomba usimame. Naomba tumshangilie kwa kazi nzuri anayoifanya. Asimame na baba. Na baba tafadhali. Dr. Kimaro, nashukuru sana, anampa sapoti kubwa. Kuitwa mwenyekiti wa deni sio jambo gumu, sio jambo rahisi, si ndivyo jamani? Pale mwishoni ukiitwa mwenyekiti aliyelipa deni inafurahisha, lakini wa deni kwa wakati huu, na anafanya kazi nzuri kuhamasisha wale wenye viti wa majimbo, lakini washarika na mitaa, na hata wiki iliyopita walikuwa pale Lushoto wakiendelea kulipa wale wenzetu wanaotudai, na ni jambo ambalo linaendelea kufanyika, litaendelea kufanyika kwa uaminifu mkubwa hata mbele zaidi. Taarifa itasomwa, lakini tunapenda kukushukuru sana mwenyekiti na timu yako. Mungu awabariki sana. Naomba mkae. Naomba tuwashangilie mwenyekiti wetu mwenzetu. Lakini nisiache kumsimamisha mwenyekiti wa wanaume, naomba asimame Mwalimu Maka. Mwaka huu ni mwaka wa wanaume, ndio maana namsimamisha, mwaka wa wanaume, si ndivyo eh? Mwaka wa wanaume, najua watafanya mambo makubwa katika siku ya leo na pekee katika mwaka wao huu. Naomba ukae Mwalimu Maka na mama. Haya, simama na mama. Mama Maka yupo? Haya, kama yupo basi tunashukuru. Basi naomba ukae tafadhali, tunashukuru. Ndugu zangu, kwa kuwa tuko kwenye ibada hii, nitaje jambo moja tu kwamba mlipoona wanasimama, tuna kikundi cha vijana wetu 11 ambao walifanya ziara kule nchini Ujerumani kwa takribani majuma matatu, wakifanya ziara ile kwa ajili ya mradi wa maji. Mafunzo muhimu sana yaliyofanywa na wenzetu wa usharika wa St. Marine pale Minden, ambao una uhusiano na usharika wetu wa Mtae wa jimbo la Kaskazini, lakini kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani. Na hii inahitaja hivyo kwa sababu wenzetu kule Minden sasa hivi wanatufuatilia kwa online TV yetu, wanatufuatilia kwa sababu vijana hawa ambao wamepata mafunzo makubwa sana ya jinsi ya kutunza maji ambayo yatasambaa katika dayosisi yetu kwa ujumla wake. Leo hii tutawakabidhi vyeti. Vyeti hivi vimeandikwa kwa Kijerumani, vimetoka Ujerumani na nimetumiwa vyeti hivyo na tutawakabidhi mahali hapa katika ibada hii. Na vijana hawa walifika pale Ujerumani wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana wa diocese Mwalimu Mrisho, naomba asimame pale alipo. Na Jumapili iliyopita najua alifuatilia wakiwa pale Ujerumani, tulifuatilia, tuliwasiliana na wale wote aliofuatana nao, naomba wasimame wale vijana wote. Baadaye watafika, tutambua majina yao, zile saa za kukabidhiwa vyeti vyao. Hawa wametuwakilisha kule Ujerumani kwa majuma yale, na walifanya mambo makubwa kujua jinsi ya kutunza maji. Mimi nimeangalia na walikuwa tushirikisha utunzaji wa maji kwa usahihi wake. Utunzaji wa maji, kumbe hata yale maji yanayooshea magari hayapaswi kusambaa tu, maana siku inavyokwenda yanaingia kwenye ardhi, baadaye yanachafua sana huko kwenye ardhi huko. Wenzetu wamebobea katika utunzaji wa maji, na Umoja wa Mataifa unaona namna gani ya kuweza kufanya mambo haya katika ulimwengu mzima, utunzaji wa maji. Ukiangalia zile wanaita malengo ya Umoja wa Mataifa SDGs, zile SDG namba 6 ya water and sanitation, hiyo ndio waliokuwa wanafuatilia na kufanya jambo hili kubwa. Napenda kushukuru sana. Naomba vijana wangu mkae, tutawakaribisha rasmi pale baadaye. Nilikuwa nataka niwatambulishe tu mahali hapa. Na niseme kwa pekee sana, katika ibada hii tunao furaha kubwa, kama ilivyosemwa ni siku ya CCT katika mkoa wetu wa Tanga, na mimi kama katibu wa CCT mkoa wa Tanga naleta salamu kutoka mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu ni Baba Askofu Dr. Maimbo Mndolwa wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi hii ya Tanga.
Leo ana jukumu maalum pale Zanzibar, jukumu la kitaifa. Kwa mimi namwakilisha na pamoja na wale wenzangu wote. Lakini tumepata furaha hiyo na baraka ya pekee kwamba tunaye mgeni kutoka ofisi ya CCT pale Dodoma ambaye amekuja kuwakilisha, na kipekee ndio mgeni wetu rasmi wakati wa ibada hii, lakini zaidi yule wakati wa mchana kama alivyotangaza mkuu wetu wa jimbo, ndugu yangu Godlizen Moshi. Niombe asimame tu pale alipo, baadaye nitamkaribisha atoe salamu rasmi. Naomba tumpokee sana kwa makofi mengi. Godlizen Moshi yeye ndio mkurugenzi wa ile kurugenzi ya utawala na rasilimali watu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania pale Dodoma, na hivyo amefika kwa ajili ya kushiriki nasi katika jambo hili kubwa tunapoadhimisha CCT katika mkoa wetu wa Tanga. Tunapenda kukukaribisha sana na Mungu akubariki sana ndugu yangu Moshi. Naomba ukae pale, baadaye utatupa salamu rasmi. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu zangu, nilete sasa salamu kwa ufupi kabisa kutoka kule nchini Marekani ambapo tulikuwepo mimi pamoja na Baba Dini kufuatia mwaliko wa askofu wa dayosisi yetu ile ambao tuna uhusiano nayo sisi dayosisi ya Kaskazini Mashariki, dayosisi ya South Eastern Pennsylvania Synod iliyoko kwenye mji ule wa Philadelphia. Tulikuwepo tangu tarehe 26 mpaka juzi tarehe 8 mwezi wa 5, tarehe 26 mwezi wa 4 mpaka tarehe ile 8 mwezi wa 5. Tunapenda kushukuru ni katika harakati za kufufua uhusiano wetu na kuimarisha uhusiano wetu ambao umekuwepo kwa miaka zaidi ya 30. Uhusiano ule ni mkubwa, na huyu Askofu Patricia Davenport amestaafu na sasa walikuwa na uchaguzi wa askofu, ndio maana tulialikwa kuhudhuria uchaguzi ule, na tunamshukuru Mungu amechaguliwa askofu mwingine. Sasa askofu mteule wa dayosisi ile anaitwa mchungaji Brian Penman. Brian Penman ndio ambaye amekabidhiwa jukumu lile la kuongoza sinodi ile ambayo tuna ushirikiano nao mkubwa wa miaka mingi. Viongozi wetu wameshatembelea kule mara nyingi na sisi tumepata nafasi hiyo, na kipekee tulitembelea sharika zile zenye uhusiano na baadhi ya sharika zetu. Usharika wa naita Reformation Lutheran Church, huu una uhusiano na usharika wetu wa Pangani kule jimbo la Pwani. Tulipata nafasi ya kuutembelea usharika ule na walitupa salamu nyingi. Lakini tulitembelea pia usharika wa St. Luke Church ambapo niliongoza ibada mimi Jumapili iliyopita, wale waliofuatilia kwenye mitandao yetu. Hawa wana uhusiano na usharika wetu wa Mikanjuni pale jimbo la Pwani Tanga. Lakini pia tulikutana na baadhi ya wachungaji kutoka usharika wa God's Love ambao una uhusiano na usharika wetu wa Mlalo kule jimbo la Kaskazini, na usharika pia ule wenye uhusiano na usharika wa Lushoto kanisa kuu. Tunachokifanya wakati huu, na hata askofu aliyepo, tumeendelea kuhamasisha ili kuona sharika zetu, wao wana sharika nyingi kuliko sisi, angalau sharika zetu hizi au mahusiano ya kisharika pia yaweze kuimarika zaidi, huko Korogwe, huko Mtonga, huko wapi, ili tuwe na mahusiano hayo na sharika zilizoko katika diocese ile ya South Eastern Pennsylvania kule nchini Marekani. Wenzetu hawa wameonyesha moyo wa pekee wa kushirikiana nasi katika kazi mbalimbali zinazoendelea katika diocese yetu. Na katika salamu tulizotoa, waliofuatilia kwenye mitandao, tumeendelea kuwashukuru kwa jinsi tulivyoshirikiana. Lakini kwenye mkutano mkuu ule uliofanyika pale, ile sadaka yote iliyotolewa siku ile, walitukabidhi ile sadaka kwamba hii yote tunaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye diocese ya Kaskazini Mashariki, kiasi cha shilingi milioni 10 hivi, karibia milioni 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moyo wa pekee, na mimi nilitoa shukrani zangu pale na nikaeleza kwamba sadaka hii inaelekezwa kwenye redio Utume, itafanya kazi katika redio Utume ya dayosisi yetu. Lengo ni ili redio yetu Utume iweze kufika vizuri katika maeneo yetu ya dayosisi nzima kwa kuimarisha booster zetu na hizo transmitters mbalimbali, mitambo ile. Najua inatakiwa fedha nyingi, karibia milioni 100 na kitu, Lakini tunaendelea, ni mchango ule unaanza, na tuliwahimiza wenzetu watuunge mkono katika kuhakikisha kwamba redio yetu Utume inasikika maeneo mengi ya dayosisi yetu hii kwa kuimarisha miundombinu ya redio hii. Kwa hiyo tunapenda kushukuru wenzetu wale na kwa jinsi wanavyoshirikiana nasi. Lakini kipekee sana, na ili nitaje kipekee, na naomba wakurugenzi wapya ili sasa mtalichukua, ni jambo la kufanyia kazi, kwamba wenzetu wa South Eastern Pennsylvania Synod kule Marekani walikuwa ni kiungo muhimu sana kwa ajili ya chuo chetu cha SEKOMU. Walikuwa kiungo muhimu sana, na tulishafanya mkutano wa ile International Association of Special Education ulifanyika hapa kwetu pale SEKOMU, na mama yetu anaitwa Mama Push ambaye tulikutana pale, Mwalimu Vuliva atamkumbuka Mama Push ambaye tulikuwa naye pale, alikutembelea pale SEKOMU pamoja na wale wengine tulikutana kule. Lakini mkazo mkubwa ambao wenzetu sasa wanaamka nao na tuliowaomba, wanasema tunataka kuweka nguvu tena chuo cha SEKOMU kirudi, chuo cha SEKOMU kirudi. Na hili ni jambo kubwa kwa sababu kwa wenzetu swala la special education ni jambo la msingi sana, linawekewa mkazo. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwamba wameonyesha nguvu hiyo. Tutaingia katika kuandika yale maandiko ambayo yanatakiwa ili tuweze kuwatumia wenzetu waweze kuungana nasi. Na yasema haya katika ibada hii kwa sababu wenzetu wanatufuatilia katika ibada zetu hizi na waone jambo hili ambalo linafanyika katika dayosisi yetu. Na najua kipekee sana wataungana nasi katika kufanya mambo hayo, lakini tuendelee kuombea uhusiano wetu huu. Najua kule wamelala saa hizi lakini watakuwa wanafuatilia katika YouTube, itakapoingia humo kwenye mitandao wataona salamu hizi ambazo tunazitoa mahali hapa. Nawatakia baraka za Mungu. Tumeona tuyaseme kwa ufupi mambo haya. Sasa nichukue nafasi hiyo, mnapoendelea kupokea salamu hizo zitaendelea kutolewa katika vyombo vyetu vinavyohusika. Kwa kuwa ni ibada yetu ya kwanza, tumeona tuzitoe hizo,